Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nyuma ya kamera yupo Mudi TZA na Katunzi TZA. Kama unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, yawezekana umekutana na video ambayo inamuonesha mvulana mwenye umri wa miaka 23 anaitwa Emmanuel Michael akiwa kanisani, akiwa anahojiwa na mchungaji wa kanisa kubwa, hasa akiwa anazungumza ya kwamba ametumwa na bosi wake kufika kanisani kwa ajili ya kufanya mambo ya kishirikina. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeenea kwenye mitandao, inaonekana mtoto huyo alifika pale kanisani akiwa hajavaa nguo na alistiriwa tu na watu ambao walikuwa pale kanisani, na mchungaji anasikika akiwa anamuuliza maswali mbalimbali huyu kijana, na kijana huyu anasema kwamba ametumwa na bosi wake kufika pale kanisani kwa ajili ya kufanya shughuli za kishirikina, akimtaja bosi huyu kwa jina la Makoi, na anawataja pia na watu wengine mbalimbali ambao wanasema wanahusika na swala hilo. Sasa baada ya kuiona hii video, tukaona tuna kila sababu ya kufuatilia kinagaubaga kuweza kujua ukweli hasa ni upi.
Ilikuwa siku ya Jumatatu alfajiri, ambapo niliitwa na walinzi wangu wa kanisani wakisema kwamba kuna mtu ameonekana madhabahuni akiwa hana nguo, na mimi nikatoka nikaenda kumuona, nikakutana na kijana ambaye alijitambulisha kama Emmanuel, na alisema anaishi maeneo ya Tandale. Kwa hiyo katika kuendelea kumhoji akaanza kutoa maelezo ambayo aliweza kuyatoa. Though kabla hatujaanza kumhoji tulimwombea kwanza, kwa sababu mwanzoni alikuwa hataki kuongea. Tulimwombea na baadaye akaanza kuongea, na baada ya kuongea ndo alipojitambulisha kwa majina yake hayo. Lakini alieleza mambo ambayo yanaleta taharuki katikati ya watu, katikati ya masikio yetu sisi wenyewe pia yalituletea taharuki kidogo na kujiuliza imekuwaje na vitu kama hivyo. Lakini baada ya muda, baada ya kumwombea na kuona, tukaona tuchukue hatua ya kuwaita polisi ili kumchukua, na polisi wakaja wakamchukua kwa hatua zaidi. Lakini baada ya muda, kwa sababu tulikuwa na ibada pale, after all sikutaka hata kuwaambia washarika, sitaka kuliweka kwa washarika kwa siku ya kwanza wala siku ya pili, hata na jana sikutaka kuyaweka kwao, kwa sababu nilitaka nijiridhishe kwanza ukweli wa jambo lenyewe ambalo alikuwa analisema.
Mchungaji huyu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Louis, ameomba radhi mfanyabiashara Makoi na wote ambao wameonekana kutajwa kwenye video, lakini pia amemwomba radhi mzazi wa mtoto huyo, mtoto mwenyewe pamoja na familia kwa ujumla kwa kile ambacho kimeonekana, huku akisema kwamba haikuwa nia yake kumdhalilisha mtoto huyu ama kumdhalilisha mfanyabiashara na wengine wote waliotajwa, bali aliituma hii video kwenye grupu ya WhatsApp ya wazee wa kanisa ili tu kuwapa taarifa ya kwamba huyu mtoto amefika kanisani kwao. Lakini kwa bahati mbaya ameshangaa kuiona video ikiwa imesambaa, na alipokuja kujiridhisha kwamba mtoto huyu ana matatizo ya akili, akawa ameshachelewa na video imwafikia watu wengi zaidi.
Katika kushare na viongozi wa kanisa lile jambo, kinyume kabisa na matarajio yangu, kinyume kabisa na matarajio yangu, hatukukusudia wala sikukusudia kwamba hilo jambo liende kwenye mitandao kwa namna yoyote ile iwayo. Nilipotuma kwa viongozi wa kanisa, kwa maana ya wazee wa kanisa, niliwaambia ili jambo msilitume mahali popote, nimewapa ninyi taarifa kama viongozi, likaishia hapo. Lakini ukweli kama unavyofahamu, mahali kisha kuwa watu zaidi ya wawili ni ngumu sana kuwa manage wakati mwingine, na ndio sababu nikaona ni vizuri nitoe maelezo ya kuweka bayana jambo hili baada ya kujiridhisha kwamba kijana Emmanuel alikuwa ni mgonjwa ambaye mpaka sasa tunavyozungumza yuko hospitalini kule Kule Mloganzila, na bila shaka mkienda kule mnaweza mkamuona. Lakini nia yangu ya dhati kabisa haikuwa lile jambo liende kwenye mitandao au lijulikane nje ya mitandao. Na kwa hapa kwa kweli nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mwenyewe binafsi kama mchungaji Godlisten Nkya, lakini pia kwa niaba ya usharika kumwomba msamaha sana ndugu yetu mzee ambaye ametajwa kwenye ile clip ya video ambaye alitambulishwa kama mmiliki wa ukumbi wa Mwika. Nichukue nafasi hii pia kuwaomba radhi familia ya kijana pamoja na kijana mwenyewe kwa kila ambacho kilitokea, na kipekee sana mzee Michael Tem ambaye ni baba wa kijana huyu Emmanuel kwa jambo hili ambalo limetokea. Najua kama mzazi anaweza kuumia, anaweza kujeruhika. Mimi ni mzazi pia najua ikitokea jambo la namna hii. Kwa hiyo niombe radhi sana mzee Michael Tem kwa jambo hili ambalo litokea kwa familia na kwa kijana wenu pia. Biblia inasema kweli tunakukoseana, lakini ndugu yako akukose mara ngapi hata umsamee. Ninaomba, ninarudi kwako tena kama ndugu na kama Mkristo mwenzio na kama mchungaji kukuomba msamaha kwamba tumekosea na tuwie radhi sana kwa jambo hili. Lakini pia wale wafuatiliaji ni waombe kulipuuza jambo hili, kutokulitia maanani kwa kuchukulia kwamba kijana aliyekuwa anatoa maelezo na kutaja majina na hata ya watu wengine ukiacha mzee Makoi kwamba hakuwa afya yake haikuwa salama. Kwa hiyo wapendwa, ni waombe sana msitie shaka na mzee wetu mzee Makoi, wala msitie shaka na biashara zake. Ninasimama kama mchungaji ninayemwamini Mungu na ambaye siku zote ninamtegemea kwamba hivi ni vitu ambavyo vinaweza kutokea. Wakati mwingine shetani ni baba wa uongo na naweza likatokea lolote tu na uongo wowote ukasemwa, lakini ukweli ninaamini kwamba kila ambacho ninakishuhudia kutokana na hali ya yule kijana ni ukweli halisi. Yeyote anayetaka akifika pale kwenye hospitali ya Mloganzila atakuta kijana amelazwa pale hata sasa hivi tunavyoongea. Kimsingi ni ukweli kwamba sikuwa na nia ya kutaka kufanya lolote juu yake wala juu ya yule kijana, na ndio hapo ninaporudia kusema kwamba ninamuomba radhi sana sana, yani sana mzee wangu Makoi, mzee Makoi, kwa jambo hili ambalo limetokea. Ninajua madhara yake, ninajua changamoto ambazo zinaweza kusababishwa na jambo hili, lakini ni ukweli usiopingika kwamba mimi ninakuja kwake kwanza kama Mkristo mwenzake, lakini pia kama mchungaji kumwomba msamaha, anisamee na atusamee pale ambapo kumetokea jambo ambalo kwa kweli sikutarajia na hayakuwa makusudio yangu kwamba liende kwenye mtandao. Na ndugu zangu wale ambao mnafuatilia jambo hili, niwahakikishie kwamba hakuna ukweli wowote kwenye yale ambayo yule kijana alikuwa anaeleza, na kwa sababu nimejiridhisha kwamba afya yake haikuwa salama, ni mgonjwa kama nilivyosema.
Kwa hiyo ile video ulikuwepo pale wakati wa kushoot ile video? Vijana wako wale.
Wakati wanashuti mimi ndiye nilikuwa ninahojiana naye.
Unaoje?
Ndio.
Kuna inasemekana alipigwa kidogo kutoka damu.
Kimsingi yule kijana alipokuja pale alikuja amevimba upande mmoja na sikio moja na upande huu mmoja, na jicho moja lake ilikuwa na alama nyekundu ndani yake. Kwa hiyo Kwamba changamoto hizo alikutana nazo pamoja na mikwaruzo mingi kwenye miguu. Kwa wale ambao wamemwona alikuwa na mikwaruzo fulani kwenye miguu. Sasa inawezekana mtu ambaye amepata changamoto ya afya aidha akapita mahali ambapo hata sio pa kufaa kupita na akawa ameumia kwa namna moja ama nyingine.
Hapa tupo nje ya hospitali ya Mloganzila, hospitali ambako amelazwa kijana Emmanuel Michael. Kikubwa hasa ambacho kimetuleta hapa ni kuzungumza na baba yake mzazi, maana anaitwa Michael Tem, ili kuweza kujua hali halisi ilivyo kuhusiana na afya ya huyu mtoto.
Ilianza mwezi wa 12 tarehe 11 kama cerebral malaria hivi. Tukampeleka Muhimbili Upanga. Kwenye tarehe 14 akahamishiwa Mloganzila. Baada ya kuhamishiwa Mloganzila kwenye tarehe 4 akawa discharge. Tukaa naye nyumbani, akakaa vizuri kuanzia tarehe 4 mpaka kwenye tarehe 8 hali ikabadilika kama anachanganyikiwa hivi. Tarehe 10 Jumapili akawa kama hali yake haikuwa nzuri, kama amechanganyikiwa zaidi. Sasa ilipofika Jumatatu asubuhi saa 11 nikamchukua, kwa sababu nilikuwa siku nzima nilikuwa namlinda asitoweke, kwa sababu alikuwa anataka kutoka nje kwenda huko bali, lakini asubuhi saa 11 nikamchukua nikamwandaa kumrudisha Mloganzila Hospital. Lakini baada ya muda na mimi najiandaa kuja kumcheki nikakuta kashatoweka. Lakini baada ya muda kidogo kama saa 2 hivi nikapata taarifa kwamba ameonekana kanisa la Mbezi Luis. Yuko Mbezi Luis, mchungaji alipiga simu kwa mke wangu.
Kanisa ambalo mnasali? Hiyo kanisa huwa mnasali hapo?
Mimi nasali, sisali hapo, nasali Temboni, lakini yeye ni kanisa la jirani ninapohamia sasa hivi.
Kwa hiyo hapo mnaishi hapo au ndo unajenga hapo sasa hivi?
Ndio na tumehamia hapo karibuni.
Kwa tayari mshamia hapo.
Nimeshahamia.
Hapo ndo karibu, ni kanisa la karibu na pale mnapoishi.
Maeneo ya kibanda cha mkaa. Sasa akatoweka kaenda kule kanisani, tukapigia simu tukaambiwa mwenenu yuko uchi kanisani, sijui anafanya nini afanya nini, njooni mumchukue. Mimi nikafanya safari, nikafunga safari kwenda kumchukua. Kufika njiani nikaambiwa kwamba askari wamemchukua, askari wa kituo cha Gogoni. Kufika Gogoni kule ndio nikamkuta askari ndio wamemleta. Wamempiga damu imemtoka puani, masikioni.
Kapigwa nani?
Anasema ni walinzi wa kanisa pamoja na mchungaji mwenyewe.
Ndio mpigi.
Basi mimi nikabidi nimchukue nimlete hospitali ya Mloganzila. Kwa yule kijana alikuwa amechanganyikiwa, nikamleta Mloganzila na amelazwa mpaka sasa hivi leo hii.
Anasumbuliwa nini zaidi?
Amechanganyikiwa yani. Baada ya kupata malaria kali.
Na madaktari walivyojaribu kufanya vipimo na vitu vingine wanasema kilichomfanya achanganyikiwe ni malaria peke yake ama kuna chochote kingine?
Ndio hiyo malaria amechanganyikiwa ni kwa sababu ya ugonjwa. Madaktari walisema kwa sababu anaumwa lazima hali hii itokee. Kwa hiyo mimi nikaomba nikakae naye nyumbani, nikae naye mimi mwenyewe. Lakini nilivyoenda kukaa naye akaanza kuchanganyikiwa siku mbili tatu hizo. Ndio maana nikamrudisha huko. Na amelazwa huko mpaka sasa hivi.
Au mwanzoni ulivyosema uende naye nyumbani alikuwa bado hajaanza kuchanganyikiwa au alikuwa ameshaanza? Lakini
Ndio aliletwa amepona sasa.
alikuja baadaye akapona kidogo.
Akapona kabisa kama hali imerudi.
Kabla ya hapo alishawahi kuwa na matatizo yake.
Hapana, hajawahi kuwa na mtoto wake.
Ana miaka mingapi? Ana miaka
Alikuwa 23.
amemaliza shule, amesoma mpaka.
Amemaliza shule.
Kabla ya kupata matatizo alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa na fundi umeme.
Kwa shughuli ya mafundi. Alikuwa anafanya maeneo gani?
Maeneo ya Sinza. Alikuwa kwenye kumbi za Mwika, alikuwa anafanya kazi hapo.
Kumbi za mwika za nini?
Na kumbi hizi za sherehe.
Ulipata nafasi ya kuona ile clip ya video ambayo ilirekodiwa ikiwa kanisani?
Kwa kweli kwa sababu niliona kidogo kwa sababu ya uchungu ilinisikitisha sana. Kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Yale ambayo ameyasema unavyojua wewe kwa ulivyo taratibu, kwa jinsi unavyomjua mtoto wako na pale alivyokuwa anafanya kazi kwa bosi wake, inawezekana ni kinachozungumza kina ukweli wote.
Hakina ukweli lo, hakuna kabisa kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho kwa sababu hajawahi na hiyo kitu haipo kabisa. Ni ugonjwa tu sababu alivyokuwa anafanya fanya ni magonjwa. Na sasa hivi yuko psychiatrist sasa hivi kwenye nani ya wagonjwa wa akili.
Ni kwa ya Okay.
Kwa hiyo sio yale kwamba hata wanasema walipokupigia simu mwanzoni walikwambia mwanao huko mchawi.
Nikasema nini hiyo, hamna kitu kama hicho. Anaumwa, alikuwa hospitali.
Sawa, hajawahi kuonyesha vitendo vya kuonyesha kwamba vya kichawi pale nyumbani.
Hakuna hata pale alipokuwa hapo kanisani hakuna chochote kinachoonyesha kwamba ni mazingira ya kichawi. Si walimvua nguo ili aonekane. Hakuna kabisa. Kwa sababu mchawi lazima awe na vitu vya kichawi. Yaani alienda kanisani sehemu salama, lakini hakupata usalama.
Lakini hatukuishia hapo. Ili kujiridhisha zaidi, tukaamua kumtafuta Bwana Johnson ambaye yeye ni mtu wa karibu na mfanyabiashara huyu Makoi na anafanya kazi zake pamoja na yeye, ndiye ambaye alimchukua kijana huyu Emmanuel kutokea kwa baba yake na kuamua kumpeleka kwa mfanyabiashara Makoi kwa ajili ya kufanya shughuli za umeme.
Mimi ni fundi umeme wa kujitegemea. Kwa hiyo tulikuwa na kazi pale Sinza Mori. Mtoto ndiye hapo alianza kujifunzia kazi. Kujifunza kazi pale, tufanya kazi mpaka tukamaliza ile kazi ya wiring na ukabidhi jengo. Baada ya kukabidhi jengo, nilimwomba kutokana na hali yake, niliona iko dhaifu dhaifu kufanya kazi nzito nzito. Nikamwomba Makoi nimwache yule kijana pale awe anaendelea na kazi za kipindi, kama kunakuwa na sherehe amsaidie kuwasha generator, na inapotokea tatizo kubwa anijulishe. Kwa hiyo tu ameendelea hivyo siku zote mpaka alipokuwa amepata huu ugonjwa wake. Yeah.
Kwa siku zote mlikuwa mnafanya kazi, alishawahi kuonyesha dalili za kuugua au kuwa kama alivyokuwa labda pengine vitu vya kichawi?
Kweli yenyewe mtoto alionekana kwamba ni mdhaifu mdhaifu kidogo, lakini ile ya kuonyesha mambo ya kichawi chawi hana. Hakuwa nayo kabisa mambo ya kichawi, hata kuonyesha kwamba anaishi mazingira ya kichawi. Lakini kusema ukweli baba yake namfahamu fika, hana mambo ya asili ya kichawi chawi. Na tumetoka sehemu moja, kijiji kimoja.
Ukiangalia kwenye ile video clip ya anasema ametumwa na bosi wake. Wewe umefanya kazi na Makoi, wewe ndio umemuunganisha huko. Unamzungumziaje huyo Makoi pengine ukilinganisha na kile ambacho mtoto alikuwa anakisema?
Mimi na Makoi tumefanya kazi naye siku nyingi, toka anatoka Iringa, nyumba yake ya kwanza aliyojenga, mpaka hii majuzi tuko pamoja nafanya naye kazi. Sijawahi kusikia neno la kishirikina kwa Makoi. Na nimefanya kazi ya Makoi muda mrefu sana. Nilienda kumuona mtoto alipokuwa anaumwa kule hospitali, baba yake walimpiga, nikamwambia kulikoni, ilikuwaje? Akaniambia baba, mimi ni kama baba yake, ananiita baba, baba. Mimi nilipoenda kwa nimetoka nyumbani, nikaa naenda zangu hospitali, lakini nikasema ngoja niende nipitie kwanza kanisani nikasali. Akaniambia nilipofika kanisani, maaskari wa kanisani pale wakanishika na kunishambulia, kwanza kunipiga wao maaskari wale wawili pamoja na mchungaji wakaanza kumpiga. Walimpiga kweli, wamemuumiza jicho na masikioni damu ilikuwa inatoka, na huku kwenye miguu kuna michirizi ya damu. Sijui alikuwa anamgonga na wanampiga nani. Yule aliyekuwa anamhoji ndio alikuwa analazimisha kwamba aseme kwamba bosi wako amekutuma. Ndio naye akasema mimi si hajanituma bosi.
Alikuwa anajua nani mchungaji yule?
Sikuweza kumuona kama mchungaji alikuwa anamhoji, isipokuwa ni sauti ilikuwa inatoka.
Kwa nadhani kwa uzoefu wako ni masuala ya kibiashara
Hapana, sio masuala ya biashara.
au ni kwa ajili?
Mtoto alikuwa ni mgonjwa. Na alikuwa mgonjwa, alikuwa ametoka hospitali na alikuwa aende asubuhi yake aende hospitali, akamtoroka babake.
Kwa habari nyingine kama hizi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Millard Ayo.